Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa naomba nimuite rafiki yangu, mtu ambaye namheshimu kama bosi, na hajawahi kunilipa mimi kama bosi wake. Mimi sijawahi kuwa chini yake. Diamond, na mchango mkubwa sana kwenye kampuni yako, japo huwezi kuona sasa hivi ushafika ndio. Nimeshafungiwa kazi yangu miezi 6. Nishapanda kwenye stage yako mara nyingi bila kulipwa. Nisha promote radio kabla TV kuja. Naomba iwe kuna muda watu waangalie vya kuongelea mtu. Kama hawezi kumuongelea Fantana na Zuchu kumzalilisha pale, basi na mimi siwezi kuongeleka kisenge kama hivyo babu. Naomba ongea na Baba Levo, this is too much. Sipendi. Sijai hata kutembea na yeye, sijai kutembea hata na wewe Diamond. Huwezi kuniambia mimi mfano mbaya malaya. Mwanangu hawezi kunifollow. Mwanao nilimwomba nifollow. Mwanao kufollow wewe, angalia hilo tumbo na pua bro. Ni vipi? Naomba. Yaani kama Wasafi haitaki kunisupport kwenye vitu vya maana, au Baba Levo wewe kama hutaki kunisupport, toa jina langu mdomoni mwako, tutakuja kufikishana pabaya, tazalilishana bwana. Kama huwezi kuniongelea kunisifia kwa mema, yani mara kwanza nimekuacha nimejua labda for clout, ila mara ya pili redioni mzee ananipigia mama yangu. Mimi na mfano mbaya gani kwako wewe? Kama nilikutia mimba Baba Levo, una mimba, nilikufanya ukapata mimba. Ilo tumbo ni mimba, kama nilikufanyisha mimba ukalipata ilo tumbo ni mimba. Nilikuuza, nilikupa danga, au nilikufanyia nini wewe? Why? I don't deal with your life, y'all. Like, can you live my life? Hamwezi kuacha maisha ya mtu. Yaani nakuita wewe Baba Levo kwa herufi kubwa. Acha huu ujinga. We're gonna end up bad. I don't fear you. I'm not scared of you. Hata sina muda. I don't care what you say. Ila achana na maisha yangu. Unajitafutia tu sababu uje kuchambana na mimi. Wewe ni mwanaume, baki hapo. Na hiyo media unayoitumia sio ya kwako. Na unatumwa au? Utakuniambia Diamond anakutumaga ukifika umuongelee. Hapana, ni uongo. Hizo ni intention zako binafsi. Basi na wewe nitafute personal. Kama una shida na mimi, nitafute personal. Utanitukana, nitakutukana, utanipiga tu. Wewe ndio unakukimbiliaga kupiga watu. Mimi utanipiga kwa mpiga traffic tu, nitakuchamba. Huna kingine cha kunifanya, utanipiga tu. Kama mbabua traffic wenu ukafukuzwa sijui diwani, na mimi utanipiga tu. Ila do not my life Baba Levo, I don't your life. Sijawahi. Shoga yangu pambe ziendelee. Miwigi nalitaka kuchamba nataka. Kwa nini nafikiri kukaa hivi kama jogoo napenda? Nimeingia tu na hasira zangu.
Sasa hiki tunakiunganisha.
Kiunganishe tu hapo, fanya unachoona. Au utakishonea mimi sijui, ila kwa muda nataka kuwa Gigy Money. Sio kivumbi tu. Yaani kabisa eti kwamba watu wanajua uwepo wako upo. Wameacha kuongelea nyimbo, wameacha kusifia hata kazi nzuri. Anakaa nakwambiaje, mimi kama mtu mkubwa wa familia yangu, wewe mpumbavu, watu wamefollow Paula na Kajala, utawakataza kunifollow mimi? Kafikishwe jela mbwa we. Pumbavu.
Oh, stress my daughter.
Baba Levo ananiambia mimi mambo ya ajabu. Baba Levo kumbe anakula ubuyu, anamungunya vitunda anameza. Hey. Yaani leo una vipekeche pekeche. Unaniambia mimi nimelala na Diamond, ushahidi unao? Hivi unafikiria kila mtu ana akili ni cheap cheap cockroach? Yaani kuna watu kama sisi. Kulala naye tungetaka tungeshalala naye na tungeshasahaulika na hata test angekuwa hana. Na ndo unajua sio rahisi, sijalala naye sasa. Mbona mnalazimisha kama iwe kulala na Diamond kama ni award? Hey, nyinyi walolala nao wanapata nini sasa? Haya tuongelee Kimnana, anayachi au? Haya Zari ana nini? Ana nembo hapa imeandikwa Platinum. Tanasha ana nini zaidi ya kwenda kuongeza?
Na ushazoea kwamba unaongea watu wanakuacha. Hapa hii ni ligi ya miaka 3, tutakwenda face to face. Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu kwa watoto wa kike sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje? Sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system.
Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndo kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufuata system ya maisha ya Gigy. Maisha ya kushinda baa, kubadilisha Mnigeria huyu mara huyu mara Mzimbabwe mara nani mara muhamuha. Yani hauchagui hata harufu ya mtu. So for me, watoto wangu hapana. Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo, ni chawa, anafanya mambo yake ya uchawa na nini na nini. So that is, na mimi sitaweza kuingilia kwenye hilo. Kwenye hili ndugu yangu Gigy, tutakwenda miaka 3 na nimejipanga kwenye hilo. Let's move. Au sio bwana? Twende pamoja. Naitwa babake na Levo, chawa, brand ambassador. Na ushazoea kwamba unaongea watu wanakuacha. Hapa hii ni ligi ya miaka 3, tutakwenda face to face. Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu kwa watoto wa kike sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje? Sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndo kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufuata system ya maisha ya Gigy. Maisha ya kushinda baa, kubadilisha Mnigeria huyu mara huyu mara Mzimbabwe mara nani mara muhamuha. Yani hauchagui hata harufu ya mtu. So for me, watoto wangu hapana. Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo, ni chawa, anafanya mambo yake ya uchawa na nini na nini. So that is, na mimi sitaweza kuingilia kwenye hilo. Kwenye hili ndugu yangu Gigy, tutakwenda miaka 3 na nimejipanga kwenye hilo. Let's move. Au sio bwana? Twende pamoja. Naitwa babake na Levo, chawa, brand ambassador.